Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga inawaalika watumishi wote wa Wizara ya Afya waliopo jijini Dodoma kushiriki kwenye mpango maalum wa mazoezi kwa wafanyakazi unaojulikana kama Kazi na Mazoezi Pamoja. Kutokana na hamasa ya mwitikio wa ushiriki wa watumishi katika mazoezi ya viungo kwa ajili ya afya ya mwili, sasa mazoezi haya yatafanyika mara tatu kwa wiki, yani Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa siku ya Jumatatu, mazoezi haya ya pamoja watumishi yatafanyika katika uwanja wa michezo wa Jamhuri, na kwa siku ya Jumatano na Ijumaa, mazoezi haya yataendelea pale pale katika viwanja vya michezo vya Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Muda ni kuanzia saa 9:30 hadi saa 11 jioni. Walimu wa mazoezi na wataalamu wa lishe watakuwepo ili kuongoza na kutoa ushauri stahiki juu ya mazoezi na lishe kwa afya yako. Huduma nyingine zitakazopatikana kila baada ya wiki mbili ni pamoja na vipimo vya shinikizo la damu, urefu, uzito na sukari. Nyote mnakaribishwa. Afya yangu, wajibu wangu.
La pili, ndugu zangu, tufanye mazoezi. Mheshimiwa Kitila anasema watu wa mijini hatufanyi mazoezi, tuko bize. Ni kweli, lakini nataka kuwatia moyo, mazoezi sio lazima kwenda kwenye barabara za mbali. Mazoezi hata hapa nyumbani kwako, mtaani kwako, zunguka. Mimi nazunguka nyumbani kwangu hata mara 40 ili nipate angalau dakika 45 siku 4 kwa wiki. Inawezekana tukafanya mazoezi. Sawa ndugu zangu, sio lazima sijui uwe na tracksuit, sijui umeweka raba, we zunguka tu. Mbona zamani wazee wetu walikuwa wanakula sukari? Wazee wetu walikuwa wanakula sukari, lakini akitoka hapa anakwenda Ubungo stendi, anatembea kwa mguu. Hapa naenda nyumba ya pili ndani hoteli naita bodaboda. Uongo kweli? Kwa hiyo mazoezi. Jambo la pili, mimi nataka Wizara ya Afya siku moja hata ya dakika 1-2. Ndugu zangu, maarifa haya tukiwapa watu, watu wataweza kuchukua hatua na hata tahadhari kuhusu magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Tangazo hili linaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, kwa kushirikiana na Mpango wa Taifa Kudhibiti Magonjwa Yasiyoambukiza.